Kumbukumbu zangu ilikuwa kwamba tumekutana, ujue mapenzi kama majani huota sehemu yoyote ile yani. Yaani majani yanachagua sehemu ya kuota. Kwa hiyo ndo ni kama mapenzi. Kwa hiyo tulivyoonana tu nafsi ziliriziana. Kama hivyo tukakuwa pamoja. Sema tukatengana kutokana na umbali. Mimi nakaa China, yeye anakaa Tanzania. Yaani ile umbali ndo chanzo kikubwa kwa sababu kuja yeye kuja Tanzania, yani kutoka Tanzania kuja China tena kuna ugumu, na mimi kutoka China kuja Tanzania tena kuna ugumu. Kwa hiyo hiyo ndo naweza kusema sababu kubwa ya mimi kutengana, lakini kutengana yani kwa beef, utaona nitakuonyesha, no for peace. Ndo kama tulivyokutana tena, yeye tena nikamkuta yuko single na mimi kanikuta tena yuko single, kwa sababu hatukuachana kwa ubaya, yani kwamba fanya hivyo, hapana. Tuliachana kwa amani kabisa na sikumkosea kunikosea. Kwa hiyo ndio maana hata tulivyorudi hatukutumia nguvu nyingi sana. Mimi maneno, yani kipindi kile cha mara ya kwanza picha zetu zimevuja zile, maneno mengi watu wanaongea sana, lakini mimi najua nini nafanya kiukweli. Niko naye sio kwa ajili nijulikane, hapana. Niko naye kwa mapenzi, na ningekuwa hivyo naye naweza nijulikane, ningekuwa nishacha naye nishafanya maisha yangu. Lakini tuko kwa ajili ya upendo, ndio maana mpaka nizalia mtoto. Ingekuwa niko naye kwa ajili ya kitu, hata mtoto asingenipa kiukweli. Kwa sababu yeye ni mwanamke, yeye ndo anahisi tumboni kwake kuna nini. Aliona huyu, kwa sababu yule sio mjinga. Uko nyuma shaka na mtu wiki moja ashajua tabia zake akabwagana naye. Kwa hiyo anajua kabisa huyu yuko hapa kwa ajili ya kitu fulani, lakini aliona kabisa kwamba kuna upendo, mapenzi ya kweli between mimi na huyu mtu. Ndio maana tuko mpaka leo kiukweli. Kweli kila jambo, yani kila jambo lenye heri linahitaji subira kidogo. Mimi nachoahidi kwamba ile pete haiwezi kuota kutu pale. Kwa hiyo soon mambo ya corona yashaka vizuri, watu wote wakishapata chanjo na sasa hivi tuko kwenye mikakati ya kupata chanjo. Mambo mengine yaendelee, tuanze kukaa vikao rasmi kiukweli. Kwa hiyo soon, kama hivi tunavyowaambia soon, yani mwaka ukigeuka tu pale mwanzoni mwanzoni wote mtapata habari na tutawalika kama hivi tulivyoalika leo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.